Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, Bi Grace Jack Manongi ambaye ni kaimu mkurugenzi wa programu na mipango wa shirika la ADRA Tanzania ameeleza kuwa kati ya vifaa hivyo ni pamoja na matanki ya kutunzia na kuhifadhia maji kwa ajili ya matumizi ya maji safi na salama kwa wakazi wa vijiji hivyo.
Kwa majina naitwa Grace Jack Manongi, mimi ni kaimu mkurugenzi wa shirika la ADRA katika ofisi ya programu na mipango. Tuko katika wilaya ya Longido, tumewaletea vile vidonge vya kuoshea maji. Tumeleta matenki 12 ambayo matenki 10 ni makubwa ya lita 3,000, vibuyu mchirizi ili kwamba vyo vinapitisha maji waweze kunawa kwa urahisi. Thamani ya vitu vyote ni milioni 45,077,000.
Kwa upande wake, aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Daniel Chongolo amesema kuwa msaada huo ni wa thamani sana kwa wilaya yake, hivyo amelishukuru shirika la ADRA Tanzania kwa kujali na kuiunga mkono serikali kupitia huduma kwa jamii.
Shukuru sana ADRA, shirika la ADRA kwa msaada huu. Kwetu msaada ni mkubwa sana kwa sababu unaenda kusaidia eneo la msingi kabisa kwa wananchi wetu. Kumbuka ndugu zetu walitutembelea wakati ule tulipokuwa tukikabiliwa na changamoto ya kipindupindu na wakaona hali halisi ilivyokuwa. Sasa baada ya kuondoka wameenda kuhangaika, ndani ya mwezi mmoja na nusu wametuletea msaada wa vifaa vya zaidi ya shilingi milioni 45. Kwetu sisi huu msaada ni mkubwa sana kwa sababu unaenda kuchangia uboreshaji na ujengaji wa msingi wa kutorejeshwa au kutorejea kwa kipindupindu kwenye yale maeneo ya Gelai, kata ya Gelay Merugoi. Kwetu sisi tumejifunza mambo mengi. Kama mnavyojua jamii yetu kwenye masuala la matumizi ya vyoo kulikuwa na changamoto kubwa, lakini pia wamejijenga kwenye mfumo na mapenzi ya kutumia mabwawa kule ambako wanapeleka mifugo wao wenyewe wanaoga na mara nyingine wanatumia yale maji kwa kunywa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba ukishaichanganya mifugo na nini, bwawa moja likipata vimelea wa ugonjwa kwa mfano wa kipindupindu, unaathiri kundi kubwa sana kwenye jamii. Kwa sababu angalia, mvua ikinyesha inakutana na sehemu ambazo wananchi wamejisaidia kwenye maeneo ya wazi ambayo mtiririko wa maji yote yanaenda kwenye mabwawa. Yakienda yakikutana na matumizi ya shughuli za kibinadamu kwenye yale mabwawa, athari zinakuja moja kwa moja. Sasa wamekuja na msaada wa mambo ya msingi sana. Kwanza umeona wametusaidia water guard kwa idadi kubwa sana. Naamini water guard hii kwa sababu ipo na kwenye maduka itaenda kuwasaidia kwanza kwa sasa kutreat maji, kutibu yale maji ambao wanayatumia kwenye matumizi ya kawaida ya binadamu, kunywa na kupikia na mambo kama hayo. Sasa baada ya kujifunza kutreat kwa kutumia msaada huu, naamini baada ya hapo wataendelea na ustaarabu wa kununua water guard baadaye kwa ajili ya matumizi yao na familia. Lakini kubwa jingine ni kwamba angalau wanaenda kutoa elimu kule porini kwa siku, kule vijijini kwa siku 4. Hizi siku 4 wanaenda kutoa elimu, kutusaidia, na watashirikiana na maafisa wetu wa afya kuhakikisha wanapeleka ujumbe wa umuhimu wa vyoo, namna ya kutengeneza mazingira mazuri ya kuwa na maeneo ya kuoshea mikono, lakini pia wanapeleka na matank ya kuhifadhia maji kwa ajili ya matumizi ya kunywa pamoja na kupikia. Na umeona wamekuja na matenki kabisa 10 yenye ujazo wa lita 3,000 kila tenki, na watatawanya kwenye kata hiyo moja. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini hii kata itakuwa ya mfano kama hii elimu wataipokea vizuri na kuitumia inavyotakiwa. Sasa hivi sisi hatuna kipindupindu. Kwa kipindi hicho kifupi cha mwezi mmoja ambacho kulikuwa na mlipuko wa kipindupindu, tulipambana kuhakikisha mambo matatu ya msingi yanafanyika. La kwanza, kutreat mabwawa yote ambayo yalikuwa yanaonekana yameathiriwa na vimelea wa ugonjwa huo. Lakini kikubwa cha pili ilikuwa ni kuhakikisha tunatengeneza msukumo kwa wananchi wetu kujenga vyoo. Sasa hivi nina uhakika kwamba 90% ya kaya tayari zina vyoo. Shida, changamoto ilikuwa ni matumizi. Tumetumia nguvu kwamba mtu yoyote tutakaye choo chake hakitumiki, baada ya kukikagua tutachukua hatua. Tuliwapeleka mahakamani wote kuwashtaki, na jumla ya watu 21 tuliwafikisha mahakamani kwa makosa hayo, na baada ya hapo hatua zilichukuliwa, na hiyo ilikuwa ni muhimili wa mahakama. Walivyorudi wakawa ni mabalozi wazuri kwamba kama huwezi kutumia choo chako mwenyewe, adhabu inatoka kwa serikali.
Nikuhakikishie kwamba ukienda kule utaenda kushangaa. Sasa hivi Wamasai wanatumia vyoo na wala hawana changamoto ya kuviogopa tena. Naamini huko mbeleni hili litatusaidia. Na la tatu ilikuwa sasa kutengeneza kambi kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa ambao walikuwepo. Nalo tumelifanyia kazi nalo, na tunashukuru Mungu sasa hatuna kesi yoyote ya kipindupindu kwa kipindi cha mwezi mmoja huu.
Raymond Mushi ni afisa maendeleo wa jamii wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Ameeleza jinsi vifaa hivyo vitakavyosaidia jamii, akatoa rai kwa wananchi hao kulinda na kutunza miradi hiyo ambayo huletwa na wafadhili mbalimbali.
Naitwa Raymond Mushi, ni afisa maendeleo ya jamii ya halmashauri ya wilaya ya Longido. Hapa ni katika kijiji cha Londolo Esiriwa, kata ya Gelay Merugoi. Tunawashukuru ADRA kwa mradi huu ambao wameuleta katika kata ya Gelay Merugoi katika vijiji vya Merugoi, Londolo Esiriwa na Magadini. Matenki haya ya maji yatasaidia jamii hii kwamba wakati ambapo maji hayapo katika mfumo, kutakuwa kuna maji kwenye matenki haya yamehifadhiwa. Kwa hiyo jamii itaweza kutumia maji kwenye matenki na pia ni rahisi kuyatibu maji yaliyo katika matenki. Kwa hiyo jamii itatumia maji ambayo ni safi na salama. Faida za kutumia maji safi na salama ni kwamba tutaepukana na magonjwa. Jamii yetu haitakuwa imepata magonjwa mbalimbali ya kuhara, ya matumbo na kadhalika. Na kutokana na hilo basi, muda mwingi na fedha nyingi zitaelekezwa katika shughuli za maendeleo badala ya kupoteza muda kuja kukaa na jamii kujifunza kwamba nini kimetokea, kwa nini wanaharisha, kwa nini kuna tatizo, tupeleke madawa, wataalamu waende kule wakaweke kempu, simamisha shughuli, funga masoko. Hayo yote hayatakuwepo kwa sababu yakitokea hayo, uchumi kwa namna moja au nyingine unakuwa umesumbuliwa ama umestack. Kwa hiyo tunashukuru sana ADRA kwamba sasa jamii yetu itatumia maji safi na salama, lakini itakuwa na akiba ya maji. Badala ya kwenda kutumia maji kwenye mabwawa ambayo sio safi na salama, watatumia maji kwenye matenki ambayo yametibiwa na yamehifadhiwa kwa ajili ya usalama wao na afya zao. Wito kwa jamii ya watu wa Londolo Esiriwa na Magadi na Merugoi kwa ujumla, na naomba kamati ya maji, serikali ya kijiji na wananchi kwa ujumla walinde miradi hii, waitunze miradi hii iweze kuwa endelevu, waache tabia ya kuharibu miundombinu inayoletwa na wadau wa maendeleo kwa sababu wanawakatisha tamaa. Walinde miundombinu hii iweze kusaidia vizazi vya leo na vizazi vya kesho.
Baadhi ya wananchi niliozungumza nao wakaeleza kufurahishwa na huduma hiyo na kulishukuru shirika la ADRA Tanzania kwa misaada hiyo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Tuli Kasambala, ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Gelai Bomba. Shirika hili la ADRA limefanya kitu kizuri sana kwa sababu kwanza kinahamasisha juu ya elimu, usafi na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mashirika mengine kama yapo yajitokeze ili kuokoa kizazi cha hii jamii ya Kimasai.
Mimi naitwa Abigail Raymond, nasoma darasa la 6. Na mimi binafsi nalishukuru shirika la ADRA kwa kutuletea elimu. Kipindi kifupi kilichopita tulipata ugonjwa wa kipindupindu, lakini kwa sasa mmetuelimisha zaidi ya ugonjwa huu. Tumeweza kuelewa athari za kutumia maji machafu, na tunaomba pia msimamie swala la kujenga vyoo, kwa sababu wengi sana, kwa mfano kwa Umasaini, hawana vyoo.
Mimi kwa jina naitwa Lesoya Lerua, natokea kitongoji cha Londolo, kijiji cha Londolo Esiriwa. Sasa ninashukuru kwa mafunzo tuliyopata ya usafi wa mazingira. Tutazingatia haya yote tuliyofundishwa.
Kwa jina ninaitwa Ngarapo Halepere, ni mwenyekiti wa kijiji cha Londolo. Nashukuru shirika la ADRA kutoa mafunzo katika kijiji hiki, kutoa matenki ya kuvunia maji safi katika kijiji hiki. Kwa hiyo nawashukuru kabisa kwa hiyo msaada ambayo wametupa. Nadhani tutaelimika kwa ajili ya usafi na tutapata maji yenye dawa salama kupitia matenki au kupitia madawa ambayo tutakaye kwenda kuweka kwenye mandoo yetu nyumbani.
Kutoka hapa kata hii ya Gelai Bomba wilayani Longido mkoani Arusha, mimi naitwa Abel Sebastian Kinyongo, Darubini Makini, Hope Channel Tanzania.